Okay. Siku ya leo nitaweza kuelezea strategy nyepesi kwenye soko la forex. Na strategy yetu ya leo ni jinsi ya kutumia swing high na swing low kujua uelekeo wa soko. Kwa kukukumbusha, kwenye video iliyopita niliweza kueleza kuhusu swing high na swing low ni nini. Nilisema swing high ni sehemu ya juu ambapo soko hubadili uelekeo na kushuka. Na swing high mara zote huwa inatengenezwa baada ya previous swing high au swing high zilizopita kuweza kuvunjwa na kutengeneza new swing high, na mara zote baada ya price kutengeneza swing high ni lazima iteremke ifanye retracement kidogo hadi kwenye levels fulani ili kuweza kuelekea katika uelekeo wote, labda kuvunja swing low au kuelekea swing low. Na ukijua kipengele hiki itakuwa ni vizuri ukichanganya na change of character, maana baada ya price kuvunja swing high lazima uwe makini uanze kutafuta change of character. Ukiona change of character ndio opportunity yako ya wewe kuanza kusell. Kitu kingine ni swing low. Swing low nilisema ni sehemu ya chini ambapo soko hubadili uelekeo na kuanza kupanda. Na mara zote soko baada ya kutengeneza new swing low huwa ina kawaida ya kutaka kurejea kwenye levels fulani, na mara zote baada ya new swing low kutengenezwa, utakachotakiwa kufanya ni kunaniliwa kutafuta change of character kuendelea kubuy, au mfano soko lilikuwa lina buy, si ndivyo, likatengeneza swing low pale, sehemu ya swing low itakuwa ni opportunity yako wewe kwanza kubuy. Na swing point ndio upelekea soko kuweza kutembea au kuelekea uelekeo fulani. Hivyo yote atakayeelewa kuhusu swing point, basi siku ya kesho soko likifunguliwa atatakiwa kwenda kufanya backtesting kuona jinsi hii strategy inavyofanya kazi, na ina nguvu sana, mara zote huwa ni strong. Mfano soko likiwa mara zote linatengeneza swing high kabla ya kuvunja swing low, huwa ni dalili tosha kuwa soko litaendelea kupanda juu, au soko likiwa linatengeneza swing low na likashindwa kuvunja swing high, huwa ni dalili tosha ya kwamba soko litaendelea kufanya nini? Kushuka chini. Twende tukaone mifano. Okay, moja kwa moja niende kwenye mfano wa kitu nilicho plan kukifundisha siku ya leo. Na leo nimeweza kuelekeza kwamba soko ukiweza kuliona linatengeneza new lower low, higher low, lower low. Unachokuwa unasubiri wewe ni kuona market structure shift ili uweze ku buy asset au pair. Assume soko letu lilikuwa linatengeneza new lower low. Hivyo. Ya hapo tengeneza new lower low, imefanya retracement hadi hapo new lower low, na hizo hapo juu inachokuwa limegenerate ni untouched liquidity. Unachokuwa unasubiria sasa wewe kwenye time frame ndogo sasa huko uone market structure shift ili uweze ku buy asset. Assume sasa ndo market structure shift imetokea hapo, imekuachia nini gap. Soko lazima lije lizitafute hizi untouched liquidity zote, linazisomba na kuweza kubalance, na hivyo ndivyo kitu kilivyo. Tukitazama vizuri upande wa pili, hii ni untouched liquidity, untouched liquidity, untouched liquidity. Soko lilikuwa la generate ni liquidity, na ukiangalia kwa chini imelaid liquidity laided, liquidity laided. Baada hapo soko baada ya ku break structure hapa chini, ku laid liquidity ya chini, likaanza kufanya some sort of nini consolidation, lina laid kwa namna ndogo ndogo kwenye lowest time frame. Baada ya kitu kama hiki hapa kutokea market structure na una liquidity ziko engineered hapa juu, basi kwenye gap ni sehemu yako ya kuingilia na utatarget nini liquidity, utatarget liquidity hii hapo, liquidity hii hapo, utatarget liquidity hii hapo, sababu market siku zote huwa ni mchezo wa kuhunt stop loss.
Okay, ngoja niweze kuelekeza kitu kingine. Hiyo ni liquidity raid. Mfano soko lilikuwa kwenye bearish trend, limemanage kuja kutengeneza new lower low. Likifanya kitu kama hiki hapa, soko huwa lina signify hapa i break of structure ya sehemu hii hapa kwamba soko liko willing kuendelea ku road low, na likifika huku ukishuka kwenye time frame ndogo, maybe limekuachia fair value, likaendelea kushuka chini, lika break structure, huwa lina signify kwamba liko willing kuendelea kushuka chini na litafanya retracement kidogo hadi eneo hilo hapo kama limekuachia gap na kuendelea kushuka chini, ila likifika hapa candle ikashindwa ku close below hapa, ikasweep, ikaja ikafanya kitu kama hiki hapa na ikakuachia end fair value hapa, jua kwamba soko sasa limetarget juu huko liquidities hapa, na hivyo ndivyo unavyotakiwa kufikiria na uweze kufanya practice on your own time. Uchukue muda wako uweze kujaribu kupractice hivi vitu ili kuweza kufanya nini, kujua. Okay, twende kwenye chart sasa nikaweze kuelezea hivi vitu ninavyovielezea. Na pair yetu hii ni Nasdaq. Nasdaq ni future time frame ya 1 hour. 1 hour time frame. Kitu ninachozungumzia ni kwamba mara zote ili kuweza kujua uelekeo wa nini wa price, kama ni ngumu sana kwako, sio unajaribu. Mara zote huwa tuna mark swing high. Swing high ni high. Una mark swing high, unakuja una mark swing low, swing low, unaona vile kuna ka swing hapo. Ukitazama vizuri upande wa chini hapa, price ilifanya nini? Liquidity sweep, kwamba price ili drop moja kwa moja na ikashindwa ku close below. Baada ya kushindwa ku close below, ikaja ika break upande wa wapi? Wa juu. Hii ni break of structure au change of character, kwamba price imebadilisha uelekeo na sasa ipo nini? Bullish. Tunachokuwa tunasubiria hapo ni kuona price irejee maybe katika fair value. Ngoja niangalie kwenye time frame kubwa, maybe ya masaa 4, kama tulikuwa tuna PDRA yoyote. PDRA nikisema namaanisha premium and discount areas. Okay. Baada ya soko kusweep hapo, ilikuwa limetochea kagap kadogo sana. Kwenye 4 hours. Siweza kuangalia kwenye time frame ya daily, ila unaweza ukapitia kwa ajili ya kujiongezea knowledge. Baada ya price kurudi kwenye fair value hapo, na hii ya chini hapa ni breakaway gap. Mara nyingi sana soko sehemu ambayo linafanyia market structure shift, maana tukitazama kwa hapa pana ka shift kingine hapa, soko limeshift liko nini bull. Baada ya kushift hapo soko likaanza kulani, likaenda juu huku lika break structure. Baada ya ku break structure kafanya nini? Likaanza kufanya retracement, likarudi kwenye fair value hii gap. Baada ya kurudi kwenye fair value gap ika rebalance, hivyo rebalance hapo kwenye fair value gap, target yetu inakuwa ni new higher high. Kwa nini new higher high?
Kwa sababu soko tukitazama vizuri hapa tunaona lime change nini character, kwamba kama nilivyoelezea katika maelezo yangu kwamba ukiona soko muda wote linatengeneza new higher higher high, jua soko liko willing kuendelea kuelekea juu, na likiwa linatengeneza new lower low, soko liko willing kushuka chini. Na hapa tunaona chini lili sweep, ilivyo sweep chini kaja likana, hii ni valid change of character kwamba soko liko willing kuendelea kwenda juu, na baada hapo likatuachia nini new lower low. Tukiangalia vizuri kule juu limefanya market structure shift, lime break structure kwamba liko willing kuendelea kwenda juu. Tutakacho kifanya hapo ni kumark nini PDL, maana kule juu sasa hivi tunatafuta opportunity za kuseli, sio kubai tena. Tunasubiria change of character iweze kutokea kwa upande wa juu, na tukitazama vizuri kwenye sehemu yetu hii hapa pana fair value gap yeah. Soko baada ya kufanya nini break of structure, tuna fair value gap na soko lisha break nini structure kwamba linaelekea wapi juu. Tunachosubiria hapo sasa sisi, kwa sababu ni nishaelezea kwamba hii ni lower low, hii ni higher high, na soko muda wote linatengeneza new higher high kwamba soko liko willing kuendelea kwenda wapi juu, na hii ni lower low. Tunasubiria soko lirudi kwenye discount area. Tunaweza tuka apply Fibonacci ule mfumuko iliweza kufanya. Tutakachokifanya hapo baada ya kuwa na price imetengeneza new, tunasubiria change of character iweze kutokea. Ili kuweza kujua change of character inatokea, kitu cha kwanza lazima tuweze kumark gap letu, na baada ya kumark nini gap letu hilo hapo, tukitazama vizuri hapo tunaona hapa na break of structure kwamba price iko willing kuendelea kwenda juu kwenye time frame ya masaa mangapi? Manne manne huku huku, na chini hapa tuna new nini lower low, new nini lower low. Kwa hiyo hapo nachotegemea tukitazama vizuri na kwa chini hapa tuna order block here, sababu mimi natafuta price ielekee wapi chini, si ndivyo? Ila kwenye chati yetu hapo na nini price naona ime break nini structure. Nitasubiria kuona je itakuja kusweep hizi level za chini au ita close before below kuchange nini character. Na ili kuweza kujua nitashuka kwenye time frame ndogo, time frame maybe ya masaa. Ukiangalia vizuri hapo order block imeweza ku break structure juu, sawa. No. Kwenye time frame ya dakika 15, na time frame ya dakika 15 ni best time frame kwa ajili ya kufanyia trading zako. Kusubiria kuna change of character, na change of character ambayo tunaisubiria kuiona ni kutoka eneo letu hili hapa kuja kurudi chini, na tunachotakiwa kufanya tena hapo ni kumark hiyo high na kumark lower yetu. Ukirejea katika vipindi vilivyopita niliweza kuelezea valid change of character ipoje, na hapo tutakachosubiria ni price iweze kuchukua upande mmoja. Price maybe inaweza ikachukua upande huku, baada ya kuchukua huo upande ikaja ikafanya retracement maybe hadi kwenye level hizo hapo, Ikarejea kwenye fair value. Hii fair value itakayokuachia eneo hili hapa itakuwa ni nini? Ni entry yako ya kuendelea kufanya nini? Kushuka chini, au utasubiria saa 9 jioni muda wa Tanzania kuweza kuona kama, maana mara nyingi mida hii ndo stock markets zinakuwa nini open, kusubiria kuweza kuona irejee kwenye gap hilo hapo, na ikifika kwenye gap hilo hapo, maybe unaweza ukaona change of character nyingine imeweza kutokea na kutarget wapi juu tena huko. That is trade. Ila kwa hapo unasubiria kuona price itachukua upande upi, kwani ili kuweza kushuka wapi chini, maana ina uwezekano ikaanza kufanya tu retracement moja kwa moja ikashuka hadi kwenye gap hilo hapo ikaja hapo. Ukiona change of character imetokea, basi target yako itakuwa ni juu huku tena, au iki inverse tanilio itashuka hadi chini kule kwenda kufanya nini, liquidity nini sweep. Na nadhani hiki kitu nishaweza kukielezea jinsi ya kutambua valid change of character katika vipindi vilivyopita, na mara zote hii njia niliyoelekeza siku ya leo ni njia rahisi ya kuweza kutambua kwamba soko limebadilisha uelekeo au halijabadilisha uelekeo. Ni kumark swing high, swing low au higher high, higher low.